Halo, habari. Karibu tena katika chaneli yangu, na leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kuondoa chunusi katika uso ama sehemu yoyote ya mwili na namna yoyote ya harara, upele na kufanya ngozi iwe soft kabisa. Kitu cha kwanza tunachokwenda kufanya, tutachukua zabibu. Hizi ni zabibu au kwa wenzetu wazungu wanasema ni grapes. Kwa hivyo tutachukua zabibu, chukua aina yoyote ya zabibu. Hii ni black lakini kuna zingine zinakuwa ni za kijani, zote ni zabibu. Kwa hivyo chukua ambayo ni fresh kabisa, haijasinyaa, haijaharibiwa na wadudu kama hivi. Halafu unaiosha, osha vizuri grapes zako, zioshe vizuri. Baada ya kuziosha, unachagua zile ambazo ziko fresh kama mimi ninavyofanya hivi. Kiasi kidogo tu kinatosha. Kwa hivyo chukua kiasi kidogo, alafu unazitenga zile ambazo ziko vizuri, unaweka pembeni. Baada ya hapo sasa, chukua chombo chako ambacho utakwenda kuchanganyia mchanganyiko wako. Kwa hivyo fungu moja la zabibu kama hivyo unaweza ukalitumia mara nyingi. Hivyo hii ni recipe, ni tiba ambayo yani haina gharama kabisa na inaweza ikakusaidia kwa muda mrefu. Kwa hivyo baada ya hapo, chukua chombo ambacho unajua kinaweza kikakuwezesha kusaga. Lengo hapa ni kusaga. Umeona mimi natumia hiki kwa sababu kina vimeno vidogo vidogo sana, kiasi kwamba ukisaga unapata juisi yenyewe kabisa original. Ile juisi ambayo haujachanganya na maji. Kwa hivyo usisage kwenye blender. Saga sehemu yoyote kwa kifaa chochote kama kile cha kukwangulia carrots inaweza kikafaa. Haya, baada ya hapo sasa tunasaga. Unachukua tu ile tunda kama ilivyo, unaanza kuisaga. Isage mpaka utakapoona kabisa imeishia kabisa kama hivi. Umeona? Kwa hivyo ile juisi yake inakuwa imeingia ndani ya hiki chombo kama hivyo. Umeona? Tayari hapa nimeshapata kijiko kimoja kama na nusu au viwili tayari vya juisi ya zabibu. Baada ya kupata hivyo sasa, chukua chombo chako ambacho utakwenda kuchanganyia mchanganyiko wako. Ni kazi ya dakika 2 tu unakuwa umeshamaliza, unapaka na matokeo yake ni mazuri na ni ya haraka sana. Utakuja kunipa mrejesho. Ni nzuri sana, usidharau. Kwa hivyo kama hapo nimepata kijiko kimoja kwa usoni peke yake, hii inatosha kabisa. Labda kama unataka na maeneo mengine ya mwili, lakini kwa usoni hata kijiko kimoja tu cha juisi ya zabibu inatosha kabisa. Hii juisi ya zabibu ni muhimu sana na ina nutrients nyingi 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 sana. Kwa kweli ni muhimu, inaondoa kabisa chunusi na hazirudi tena. Kama umesumbuka sana na chunusi, fanya hivyo. Haya, kitu cha pili unachokwenda kufanya, utachukua karoti. Chukua karoti, kiasi kidogo tu cha karoti kinaweza kikatosha. Lengo hapa tupate tena juisi ya karoti. Kwa hivyo ile karoti baada ya kuiosha vizuri unaikausha na kisha sasa unaanza kuisaga ili uweze kupata juisi ya karoti. Kwa hivyo na yenyewe tunaisaga kama tulivyosaga ile tunda ya zabibu. Haya, baada ya hapo tunapata juisi yetu nzuri ambayo ni fresh, hatujaongeza maji, juisi ya karoti. Na yenyewe tunapata kijiko kimoja cha juisi ya karoti nzito hiyo kama unavyoiona. Tayari tunachanganya katika juisi yetu ya zabibu. Haya, changanya vizuri mpaka pale utakapoona kabisa imechanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo, kwa kuwa chunusi zina asili ya kutengenezwa kwa sababu ya mafuta, tutaweka na juisi ya limao au ndimu. Kijiko kimoja tu kinatosha cha juisi ya limao au ndimu. Kiasi kidogo tu kinatosha. Kama hivyo tayari. Hii inasaidia sana kukausha vile vipele ama chunusi, zinakauka kabisa, na ikisaidiana na zabibu inakausha na kuondoa kabisa vile vimelea vya ndani ya ngozi. Kwa hivyo usisahau kuongeza, hata kama ngozi yako ina mafuta, hii ni nzuri zaidi, itakuwa inakausha mafuta yale. Haya, kama ngozi yako haina mafuta pia utaongeza hiki hapa.
Hiki ni kidonge cha vitamini E. Kidonge cha vitamini E kinasaidia sasa pale ambapo chunusi zinaondolewa, kinasaidia kuifanya ngozi yako iwe softi, iwe laini. Kwa hivyo utaweka na hiki kidonge kimoja tu kinatosha. Lakini kama hauna hiki kidonge pia sio lazima sana. Tengeneza tu mchanganyiko wako bila hiki kidonge. Bado itafanya kazi vizuri sana na chunusi zitaondoka kabisa. Hiki ni kwa ajili ya kufanya tu ngozi yako iwe softi, iwe laini. Lakini pia hata bila hiki unaweza ngozi yako ikawa ni laini na soft kutokana na nguvu iliyoko katika zabibu. Kwa hivyo baada ya kuweka kidonge chako ama maji ya vitamini E, utachanganya vizuri. Hakikisha inachanganyikana vizuri kwa sababu ina asili kama ya mafuta. Changanya vizuri, changanya vizuri mpaka hapo ambapo utaona kabisa sasa imechanganyikana vizuri. Haya, baada ya kuona umemaliza kuchanganya vizuri hivyo, utaenda kuosha uso wako na sabuni vizuri, unaukausha, halafu unachukua mchanganyiko wako huu sasa, unaanza kupaka, unaanza kujipaka usoni. Jipake sehemu ambako unaona kabisa kuna chunusi, kuna harara, kuna vipele vya aina yoyote, kuna weusi wowote, unapaka, unapaka kama unasugua, unapaka kwa muda wa dakika 5 na kisha utaacha ikaukie, ama unalala nayo, asubuhi unakuja unanawa, haina shida yoyote. Lakini kama unaona uso wako na mafuta sana, basi usiweke hiki kidonge kwa wiki ya kwanza. Usiweke, tumia tu mchanganyiko wako unatosha. Haya, nitakuonyesha na njia nyingine ya pili ya kufanya, lakini wakati tunaendelea kuendelea kuangalia jinsi ambavyo tunafanya, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwenye simu yako, ilipoandikwa maandishi mekundu, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele, naomba ili uweze kupata notification. Haya, tunakwenda katika njia ya pili ya jinsi ya kufanya kwa kutumia zabibu. Kama hauna vitu vingine, kama hauna karoti, hauna ile vitamini E capsules, kama hauna vyote hivyo, chukua zabibu kama hivi, tunda ya zabibu, imenye. Baada ya kuiosha, unaimenya kama hivi, toa maganda. Sasa baada ya kutoa ganda kama hivi, umeona mimi ninavyotoa ganda? Ehe, unatoa kama hivi, unatenganisha ile nyama ya ndani na ganda. Kwa hiyo hii nyama ya ndani unaweka pembeni ama unakula. Unabaki na hili ganda. Hili ganda ndo la muhimu, ndo linalotakiwa hasa. Virutubisho vyote vipo katika hili ganda. Kama unavyoona rangi yote iko kwenye ganda na kila kitu. Kwa hivyo hii ganda ndo utaichukua sasa, unaanza kujipaka usoni baada ya kuosha uso wako. Unajipaka usoni, unajipaka usoni. Yaani hapo sasa hakuna haja ya kutafuta juisi yake kuchanganya na nini na nini. Yaani unapaka tu yenyewe. Hii yote inakuonyesha kwamba hii zabibu ina nguvu kubwa ya kuondoa chunusi, ya kufanya uso wako uwe soft. Kwa hivyo utapaka. Baada ya kuona imekauka kabisa, hapo unakwenda unanawa sasa. Unanawa tu kwa maji, usinawe na sabuni, nawa tu kwa maji inatosha. Tayari unakuwa umeshatibu uso wako. Fanya hivyo mara 2 au mara 3 kwa wiki, kila siku, pia itapata matokeo mazuri zaidi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha utabonyeza kengele inayofuatia baada ya hilo neno. Asante kwa kuwa utakwenda kushare na marafiki zako na wengine na kukaribisha katika video inayofuatia. Kwa heri.